Karibu, hali gani? Bila shaka uko vizuri, mambo yanakwenda bulbul. Tunakutana tena mara baada ya mshike mshike viwanjani, tunakutana hapa kwenye dakika 90 tukichambua michezo mbalimbali, lakini ile ambayo imefanyika Tanzania, aidha ni ligi kuu ama ni timu zetu za Tanzania zimeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana, tumemisiana bila shaka, muda kidogo sijakuwepo kwenye dakika 90, lakini muona hata wacha kiraka nirudi hapa tuweke mambo sawa sawa. Uko sawa sawa? Mimi ni Pascal Kabombe na niko hapa na kama kawaida Michael Kashinde. Uko sawa sawa?
Mungu ni mwema, niko vyema kabisa.
Ukisikia Kashinde kama vile umeagizwa Kashinde.
Kashinde mechi. Hamna bana.
Michael Kashinde, yani kama nakwambia Michael nenda ukashinde.
Kashinde mechi. Malizia.
Kashinde mechi zako. Au wewe una mechi zako binafsi?
Mechi zangu ninazo.
Okay.
Kuna mechi za maisha. Unajua kuna wakati unatoka nyumbani ila asubuhi unakuja kazini na mechi zako kichwani.
Lakini wanasemaje kata ya Kigogo?
Kaka, kulikuwa na ulazima.
Simuuliza tu kwani kuna shida gani? Nataka kujua hali.
Yaani wewe ni mtu pekee ambaye hauko pride na kwenu.
Kwani hutaki kuingia kwenu? Kwa sababu kiuhalisia mna Tabata ambayo hauvuki reli. Kwa hiyo bado uko Kigogo. Ni barabara tu inakustahi.
Kaka nimehama kule.
Sasa wanasema Matumbi upande huu, hamna upande huu, kule Kigogo.
Nimehama. Nimehama nikuhakikishie.
Ah, umeama.
Nimehama.
Ah, basi sawa. Vivyo vile kuko na Godlisten Muro. Mambo yanakwenda.
Bwana Mungu ni mwema, tuko vizuri mzee wangu.
Ndio eh.
Kitambo sana.
Wanasema majina yote kama 70% hivi ya watu wanaotoka mkoa wa Kilimanjaro yanafanana sana na majina ya Kiarabu katika tafsiri.
Kabisa. Ya, sahihi kabisa.
Yani kama wewe Godlisten ukileka kwa Kiswahili ukienda kwenye Kiarabu unakuta pia jina la mtu.
Kabisa.
Unaweza kukuta ni Abdulaziz. Yani linakuwa na maana fulani hivi au katika yale majina ya Mwenyezi Mungu au sifa zile za Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kwa hiyo nikitua Riyadh pale naweza nikarudi na jina langu kwa lugha yao ya mapema.
Mungu mwenye rehema. Unaweza kule ukifika tu unalitafsiri tu unachukua jina lako kwa Kiarabu na maisha yanakwenda.
Unatembea muda sana mzee wangu, tangu ukiwa Bukoba na wakati hizo mvua zilikuwa zinapiga kweli kweli.
Ah, kitambo. Barabara ilikuwa imefunga pale ukiwa unashuka pale Rwamishenye. Unajua kuna ule mteremko wa Rwamishenye pale, uingie kwenye ile daraja uje mjini pale kama ujifika roundabout. Palikuwa pamefunga sababu maji yalikuwa mengi. Na uzuri niliwahabarisha jamani, niko Bukoba na maji ni mengi sana. Na watu walinielewa. Charles, habari vipi?
Na
Safi ndugu yangu, mambo yanaenda safi.
Mambo yanakwenda. Tumekutana tena kwa dakika 90. Kitambo. Muda sana, lakini tuko vizuri eh?
Tuko vizuri kabisa.
Tuanze na Preseason bwana. Watu kila mtu kajikatia eneo lake. Preseason kwa timu za zilizokwenda nje ni tatu. Zilizohama mikoa taarifa nilizonazo mpaka sasa ni tatu, huenda ni nyingi, lakini timu ambazo nazijua mimi pia ni tatu.
Nyingi.
Kuna zile ambazo zimehama tu mkoa, kwa mfano Pamba wametoka Mwanza wameenda Morogoro. Mashujaa wametoka Kigoma wako Dar es Salaam. Na Tanzania Prisons pia naambiwa wako mjini.
Wako town eh?
Tanzania Prisons wako Dar es Salaam bwana.
Timu pekee ambayo haijaondoka kwenye mkoa wake ni JKT.
Kagera vipi?
JKT nadhani JKT. Ile seka labda na Kagera.
Kagera walikuwa na training nyumbani.
Kwa sababu Namungo wako Arusha, Fountain wako Manyara, Dodoma wako Arusha, Singida Black Star wako Arusha, Mashujaa wako Dar, Prison wako Dar,
KMC
KMC wako Zanzibar nilisikia.
Zanzibar.
Yes.
Tabora, wanangu Tabora.
Wanaenda Unguja, maana Pemba wanaenda Coast.
Wanangu Tabora.
Mimi nimependa sana kambi ya Coastal Union.
Ya Costa.
Unajua hakuna timu ilishawahi kwenda kuweka kempu kule afu ikafungwa. Hasa kama ni mechi moja
Kimkakati.
Yeah.
lakini sio kwenye ligi. Kwenye mechi moja ukisikia bana Simba Yanga kaenda Pemba.
Alafu sio na mechi moja sasa kwanza. Mechi ya kwanza.
Wakitoka kule wanakuja Unguja wanacheza na Azam.
Mechi moja hiyo. Kwa kuna namna.
Wanaubonda kwanza pale. Kwa hiyo Azam wajipange, jamaa kutoka Pemba ujue. Uzuri wa Pemba bana, makelele kwenye kempu hakuna. Kelele labda upige wewe. Na ukitaka mziki unaenda kambi ya jeshi. Yaani kupita eti Pemba wasikia muziki mziki kama kwetu Tabata. Wewe unataka kusikia mziki na una vyombo unagonga, kambi ya jeshi. Sasa kambi ya jeshi unajua. Kistaarabu, yani haina haja ya kusoma yale maandishi sijui kistaarabu, a. Unajituni mwenyewe automatically kistaarabu.
Ustaarabu unafika nao.
Tembea kwa ukakamavu.
Kwa kweli bila shaka ni kempu nzuri sana. Tuzungumzie zile ambazo zimekwenda nje ya nchi. Tuanze na Azam FC. Kuna mtu mmoja alikuwa anataniana naye akaniambia, da, kwa hiyo mmeamua kuchukua kombe. Unajua moja kati ya vitu ambavyo dhana imejengeka nje ukiwa Azam TV au Azam FC.
Yeah.
Nikaambia kombe kivipi? Akasema Mwaka juzi mmeenda Misri mkashika nafasi ya tatu. Mwaka jana mmeenda Tunisia mkashika ya pili. Sasa mmeenda Morocco, kwa hiyo mnataka kombe? Nikamwambia hamna, ni matokeo ya Azam kwa kweli, mwaka baada ya mwaka wanasogea. Sasa wakirudi huko ndo hao wenye hizo nafasi nyingine sasa waanze kujipanga. Maana namba 2 kishatoboa. Huko namba 1 watajua na msimu ukianza. Na walicheza mechi moja kirafiki wakashinda goli 3 na wamezidi kutambulisha, lakini moja kati ya watu ambao hawakutegemewa kutambulishwa kwenye kikosi hicho ni Mamadou Samake. Yaani Azam kuchukua mchezaji Belouizdad ambaye alikuwa anaanza, ili kwa kweli kikawaida nchi imeshtuka. Ni basi tu kwa sababu sio Simba wala Yanga imemtambulisha, ila kwa sababu katambulishwa na Azam kidogo tumeshtuka wana michezo. Mashabiki ndo wanaona kama Azam wapi bwana hivi na vile. Kambi kuiweka Morocco katika sehemu ambayo ni nchi ambayo kwa sasa unapozungumzia soka Afrika, usipoanza kuitaja hiyo kidogo kama watu hawatakuelewa in terms of miundombinu nini. Morocco amejipanga sana.
Kwa upande wangu mimi Kabombe pamoja na Charles pamoja na Godlisten, ninachokiona ni kwamba Azam FC wameenda kuweka kambi eneo ambalo ni zuri kwao, ukiacha sababu ya miundombinu mizuri ambayo Morocco amekuwa nayo, lakini pia sababu ambao wao wamekuwa wakizungumza ni kupata mechi za kirafiki ambazo zinaweza kuwa na ushindani mkubwa. Morocco ni miongoni mwa mataifa machache barani Afrika ambayo yanaweza kukupa timu 4-5 zenye ushindani mkubwa kwenye ngazi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata kombe la shirikisho, kwa sababu tumeona timu zake mara kadhaa zimekuwa zikitoa ubingwa wa michuano hiyo. Kwa hiyo kwao kwenda kuweka kambi eneo lile, naamini kwao inatija. Na Kabombe, kuna mmoja ya mazungumzo ambayo tulifanya kwenye kurasa, sababu kubwa ambayo ilizungumzwa na Zaka za Kazi ambaye ni mkuu wa idara ya michezo pale, mkuu wa idara ya habari pale Azam FC alisema wao wanakwenda kutambulika.
Idara ya habari,
Wanakwenda kutambulika kivipi? Wanakwenda kutambulika, Morocco ndio taifa la kwanza kuitambua nchi ya Marekani. Yaani wakati Marekani inajitangaza kuwa huru kutoka kwa mkoloni ambaye ni Uingereza, mataifa mengine yote duniani yaliogopa kumtambua Marekani kama taifa huru kwa sababu ya vitisho ambavyo Uingereza iko imetoa.
kama taifa huru.
Lakini Morocco wao wakavunja huo mwiko, wakatoka mbele na kumtambua. Kwa hiyo kwa Azam FC nao, kwa mujibu sasa wa Zaka za Kazi, anaamini ni wakati sahihi wa Azam FC kwenda kutambulika kimataifa. Na mimi kwa upande wangu naona iko sahihi kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho wamekisajili. Ukizungumzia msimu huu maingizo ya wachezaji ambao wamewaingiza ukilinganisha na waliotoka, unaona Azam FC wameingiza vitu bora sana. Yes, ameondoka Jibril Sila, ameondoka Kipre Junior ambaye ndo nasema ilikuwa kila wiki anaanza kwenye kikosi. Yaani mwalimu akipanga kikosi chake kwa asilimia kubwa alikuwa anaanza. Hao wengine hawakuwa regular sana kwenye kikosi. Kwa hiyo aliondoka na walioingia wameingia wachezaji bora sana ambao kimsingi hii inanipa tafsiri kwamba Azam FC wanaweza kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa ya ligi ya mabingwa ambao wanakwenda kushiriki msimu ujao. Kwa hiyo kwangu mimi pia naamini ni kambi ambayo imekuwa nzuri kwao, lakini pia kwa aina ya sajili ambazo wamezifanya. Umegusia Mamadou Samake, ujue wengi wanaweza wakashtuka kwa sababu tumemuona akicheza na Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mkubwa mwenye uwezo mkubwa uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi pia naamini kwa aina ambazo sajili wamekuwa wakizifanya na kwa aina ya kambi ambayo wameiweka na kwa aina ya nchi ambayo wanaweza kupata huo ushindani kutoka kwa timu kama Wydad, Raja na timu nyinginezo, basi naamini ni kambi salama, ni sahihi kwao na inaweza kuwa na tija kuelekea msimu ujao.
Unaona training Muro, unaona training ya Azam 3-2, unaona wakienda kwenye moja kutokana na usajili wa wapinzani ambao ni title contender kabla hata ligi. Unajua tunaweza tukapata surprise package kwenye ligi, mtu akaja akatibua tibua kila kitu. Lakini so far mpaka sasa hawa watatu tunaweka kama ndo title contender, yani wanaogombania haswa taji, tunawaweka hawa watatu kwa usajili wao na namna walivyomaliza msimu uliopita. Unaona moja inanukia nukia.
Nafikiri kwa kumaliza nafasi ya pili msimu uliopita umemchallenge vizuri Simba mpaka dakika za mwisho.
Ni kitu ambacho kingeweza kutokea misimu mingi iliyopita. Unajua Simba na Yanga kuna nyakati zimetangaza ubingwa, lakini pia na zenyewe zikiwa tu katika hali ya kawaida, sio kwamba zilikuwa zinatisha sana. Lakini timu ambazo zilikuwa zina challenge zilikuwa zinakosa wakati mwingine kuwa na mwendelezo wa ubora, ile wanasema consistency. Kwa Azam nafikiri msimu ujao moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa na challenge kwa mwalimu ni ingizo hili kubwa la wachezaji, kwa sababu naamini mwalimu anaweza kaumizwa kichwa na vitu viwili, akawa na wachezaji wa kawaida sana, kichwa kitamuuma kutafuta ubora wao ama kutengeneza ubora wao kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini naye ukimletea kundi kubwa la wachezaji wenye quality kubwa, pia kichwa kinamuuma. Kinamuuma kwenye kutengeneza muunganiko, ile squad chemistry, kwa sababu una kundi la wachezaji labda watatu watatu katika kila position moja ambao wako na quality moja. Unatengeneza vipi kikosi cha kwanza cha kudumu, ile regular starting lineup, ambao mara nyingi ndio muhimu sana katika mwendelezo wa ile marathon ya ligi kwa ujumla na mashindano mengine. Nafikiria wana kundi kubwa la wachezaji ambao tayari ni A-list, ni ile orodha A ya ambao wakichukua ubingwa haushtuki, ambapo kwangu mimi pamoja na maingizo ya kina TS hawa, akina Sheikh Nadia Kite, Mamadou Samake, achana na kule Amerika ya Kusini kina Eva Metha, pamoja na Honier Blanco. Lakini mimi usajili wangu bora ambao nilikuwa natamani nione wanakwenda kuisuka timu, nilifanya tu reflection ya haraka ya Yanga bora na Simba iliyokuwa bora. Nikaiangalia Simba bora, nikamwangalia Manula ambaye alikuwa regular kama mtu wa kwanza kabisa anayeunda msingi wa timu. Nikaangalia Yanga ambayo kwa nyakati zote ambazo imekuwa bora imekuwa na Diarra ambaye ndo msingi wa timu. Azam kumalizana na Mohamed Mustafa, kwangu mimi niseme msimu ujao kama itakuwa bora kwa kiwango cha juu, kwangu mimi usajili wangu bora ni Mohamed Mustafa, kwa sababu timu zote ambazo zimewahi kuwa katika top top level, ukitazama haraka haraka kabla ya benchi la ufundi na wachezaji wa ndani, utagundua zilikuwa zina magolia the best ambao wanaweza wakaisave timu katika nyakati bora. Zile takwimu zinakujaga sijui saves kadhaa, sijui clean sheet na kadhalika. Wakati mwingine zinaweza zikashindwa kutoa maksi sahihi kwa magolikipa ambao unakuta kuna mechi ambayo timu iliscore bao moja lakini ilishambuliwa kwenye shot on target karibia 6, akawa amezi rescue point 3 moja kwa moja mikononi mwake. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia hilo kundi la wachezaji, kwa sababu wanatamkika, wametoka kwenye profile tofauti, Shabab Riyadh Belouizdad, sio Amerika Kusini na kadhalika, unaweza ukaona mbona ubingwa ule pale, lakini unajiuliza pale mtu ambaye anairescue timu katika nyakati ngumu yumo, ambao mimi namuona Mohamed Mustafa kwa kipindi hichi kifupi ambacho ametoka El Merreikh Omdurman. Nafikiri kwangu mimi ni usajili bora bora sana, kwa sababu ili umchallenge Simba na Young Africans pale kwenye ubingwa, basi hakikisha kwanza msingi wako wa timu, hasa msingi wa eneo la ulinzi nao bora. Sasa ukija kuangalia sasa na hawa kina Jason Fuentes Mendoza, hapa bado una kina Bangala, eneo la kiungo ndo bado kichwa kinamuuma mwalimu, sababu hao kina Bajana nao wanapona, watarejea kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri wana material zote ambazo haitakuwa surprise kwangu mimi. Labda wanachokuwa wanadaiwa Azam ambacho Simba na Yanga wameendelea kufaidika nacho ni ile fan base, ukubwa, tunasema upana wa idadi ya mashabiki wao ambao wakati mwingine ndo wanadai sana mafanikio. Unajua Yanga anaweza, amini Azam anaweza akapoteza nafasi 6 za kufunga, isiwe story Azam huyo. Lakini Young Africans na Simba akipoteza nafasi 6 za kufunga kwenye mchezo mmoja, hiyo story ni ngumu sana na inaweza ikatrend wiki nzima. Na ndio utofauti huo. Kwa nini inakuwa story? Kuna kundi kubwa lao la wadai mafanikio hawa nje ya mabosi na viongozi, ambao ndio hata Ulaya unaona timu nyingi zinapiga hatua kwa sababu kundi linalodai kile kitu ambacho kinakuwa bora kwenye kiwanja wanalo.
Inaoshinikiza.
Sasa Azam nafikiri hilo kwao kuna nyakati wanalikosa. Sasa si kwamba ndo inaweza kuwa ndo kitu ambacho ukikipatia solution umechukua ubingwa, lakini huwa ina pointi zake kati ya vile vitu 5 au 6 ambavyo vitahitajika.
Nikuhakikishie tu kwa uchunguzi niliofanya mwenyewe, na huwa uhitaji maoni kwa sababu nimeufanya mwenyewe.
Naam.
Azam kama wataendelea na trending hii, mashabiki watawapata.
Oh yes.
Mwaka 2001 ile Yanga na Mamelodi, 1-3.
Yanga Mamelodi ilikuwa na moja.
2001.
Yeah.
Yes, baada ya kuwatoa Highlanders wakacheza na Mamelodi. Kwa watu waliocheza ule mchezo niliozungumza nao kwa nyakati tofauti. Idi Moshi nimezungumza naye, nimezungumza na Mahadhi, nimezungumza na Edi.
Yeah. Naam.
Wakati wanakwenda kucheza na Mamelodi ilikuwa haina mashabiki.
Yeah. Okay.
Mashabiki walikuwa ni wa Kaizer na Orlando.
Yeah.
Alikuwa ni watu wachache, nasema ni mechi ya kimataifa, mshindi anakwenda group stage. Lakini mashabiki walikuwa wamekaa kwenye kijukwaa kimoja na hicho kijukwaa pia kijajaa
Mamelodi, yeah.
Mamelodi.
Yeah.
Lakini leo
Masandawana wapo.
sijui umeelewa. Kwa hiyo unawatengeneza kwa mafanikio.
Yeah.
Kwa so far Azam ile ya 2008 2009 idadi ya mashabiki wake sio sawa na sasa hivi.
Kabisa, kabisa.
Ukifanya vizuri kuna viwanja vizuri viwili sasa hivi, kilikuwa kimoja sasa hivi viwili Tanzania.
Yeah.
Kuna mashabiki wanaingia kuangalia mpira, wanaocheza vizuri ndo wanahamia huko.
Kabisa.
Ilikuwa ni Azam Complex. Sasa hivi na KMC.
KMC. Yeah.
Yeah.
Yaani kuna mashabiki hawataki karaha. We ukiubonda wanahamia kwako. Hawataki tabu. Yeah. Sasa wale ndo inabidi uwapate. Unawapataje kwa timu kubwa? Sasa kwa usajili huu
Na kwa mfano ukiangalia kwa mfano 2013 wakati Azam wanachukua ubingwa, mimi naamini wakati pia ambapo Azam walivuna mashabiki wengi ule msimu.
Msimu wa 13 14.
Walivuna mashabiki wengi. Kwa hiyo ili upate mashabiki hamna namna, lazima ufanye vizuri.
na waligawana ile miaka. Wakati anachukua mashabiki wengi msimu unaofuata timu iliyokuja na mashabiki wengi ilikuwa Mbeya City.
Mbesi, wale waliko balaa.
Charles Abel,
Naam.
Naam.
kambi Morocco. Uzuri wewe Morocco umefika.
Yeah.
Sisi wengine tunapaona tu kwenye televisheni. Wewe Morocco umekwenda. Kwa mazingira ya Morocco, kwa namna ulivyoiona Morocco na Azam kwenda kuweka kambi. Mara ya tatu wanakwenda kuweka kambi Afrika ya Kaskazini. Unaona hiyo tija kwa wao kukaa kule Afrika ya Kaskazini kwa msimu wa tatu?
Unajua moja ya malengo makubwa ya Azam msimu huu ni mashindano ya kimataifa. Kwa utafiti wangu ambao na mimi sitaki muupinge.
Sawa.
Kila mtu ana utafiti wake leo.
Utafiti bubu, mimi niseme tu ni utafiti bubu kwa sababu sijapitia zile procedures za kufanya utafiti.
Usio rasmi. Yeah.
Mashindano ya kimataifa yamekuwa yanatawaliwa na timu za kaskazini. Yaani uwezo ukafanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa bila kupambana na hizi timu za kaskazini.
Yeah, kaskazini.
Sasa wakati huu mpango wa Azam kuweka kambi kule unawekwa, ratiba ilikuwa haijawekwa. Yaani ratiba ya mashindano ya mashindano ya kimataifa ambayo Azam itashiriki ilikuwa haijawekwa. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba kwanza miongoni mwa malengo ambayo yao ilikuwa kwa nini tunaenda kuweka kambi kule ni kwamba ikitokea tunakutana na timu za ukanda huu. Kwa sababu utamaduni wa timu za kaskazini aina ya soka lake halitofautiani.
Yeah.
Na hata mazingira, mandhari na hali ya hewa hazitofautiani sana. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la kwanza Azam wanafanikiwa kwa maana kwamba wanakwenda katika ukanda ambao ni ule ule wa timu ambazo watakwenda kukutana nazo. Wakifanikiwa kumtoa APR wanakutana na mshindi kati ya
Pyramids.
Pyramids.
wanakutana na Pyramids ambaye ni ukanda zile zile. Sasa leo nazungumzia klabu za Morocco kwa mfano zimeweza kupunguza gap la ubora kati yao na klabu za Misri. Na tumeshuhudia katika miaka hivi karibuni timu nyingi za Morocco zimezitoa timu za Egypt. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza nao, maana unapata ile angalau test ya aina ya ushindani ambao unakwenda kukabiliana nao, lakini pia kuna ile psychological factor kwa wachezaji kwamba kuyaona mazingira ni ya kawaida. Kwa hiyo kwa ukiangalia hilo, ukija kwenye swala facility, naona kabisa katika miaka hivi karibuni hizi camp ambazo Azam wanakwenda kuziweka katika hizi nchi za kaskazini zimesaidia kwa kiasi kikubwa. Unajua, kwa bahati mbaya sana tupo katika nchi ambayo matokeo ya mpira wa miguu yanaangaliwa na mataji. Yaani usipotoa taji wanaona hujafanikiwa, lakini hawaangalii factors zingine ambazo pengine wewe hatua ambazo umepiga. Ukiangalia Azam ambayo ilicheza ligi kuu msimu wa 23 22 23 na improvement ambayo imekuwa nao msimu wa 23 24 ni vitu viwili tofauti. Unaona kabisa kuna spirit ambayo imeongezeka katika kikosi cha Azam. Kuna vitu vingi vya kiufundi na hata aina ya the way wachezaji wanavyo compete imeongeza kitu kwa wachezaji. Kwa hiyo nadhani hizi kambi zina faida kubwa, zimekuwa na faida kubwa kwa Azam. Yaani ukiniuliza mimi faida ya kambi na yani kufanikiwa na kutofanikiwa, naona mzani wa kufanikiwa kwa kambi ambazo Azam imeweka nje umekuwa ni mkubwa, kwa sababu ukiangalia hatua walizopiga kutoka kule walipokuwa na walipofika hadi mara ya mwisho, maanake wamenufaika sana kuliko kuathirika.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na camp ya Azam FC ambayo iko kule Nchini Morocco. Young Africans wenyewe wako kule Afrika Kusini na watacheza michezo mitatu. Mmoja tayari wameshaucheza dhidi ya Augsburg ya nchini Ujerumani wakipoteza kwa 2-1. Watacheza mchezo mmoja wa indoor dhidi ya Galaxy ya pale Afrika Kusini, na tarehe 28 watacheza mchezo mwingine wa mwisho ambao na wenyewe utaonekana kwa sababu ni wa kimashindano, Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Kawaida Godlisten Muro, mnapokwenda kwenye pre-season unaanza kwanza na, yani kama vile mtoto anavyokuwa anaanza uji kidogo, baadaye utampa ugali.
Naam. Kabisa.
Hata ukiangalia kwa mfano Simba wanacheza na timu kidogo ndogo ndogo, afu baadaye watacheza na timu kubwa kule Misri. Azam FC wameanza na timu ya chini, baadaye watacheza na Wydad.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga buba wanaanza na Augsburg. Ina athari yoyote au faida yoyote kuanza na timu kubwa badala ya kuanza na ndogo ndogo kuja kubwa? Wao wameanza na kubwa kwanza.
Labda kwa sababu tu za mahusiano ya vilabu, mahusiano ya viongozi, huenda hawakuwa na namna, lakini kiutaratibu, kwa sababu Preseason ina vipande vyake na lazima vyote uvijaze viboksi vyake. Ukishaongelea Preseason unaongelea phase ya kwanza, ni hatua ambayo inahusisha kwenye eneo la fitness. Watu wanatengenezwa physique, stamina zao zinakuwaje. Utaona hata kuna visa vinatokea duniani tu, wachezaji wengi wanasumbuka kwenye eneo hilo. Atletico Madrid wale Los Colchoneros wana fitness coach wao yule mtaalamu wa viungo Oscar Ortega, ambaye pia ndio mtaalamu wa viungo wa timu ya taifa ya Uruguay. Anakuambia kabisa kwenye documentary kabisa, kuna wachezaji wageni wakija hapa huwa inafika hatua mpaka wanatapika, kwa sababu wanakutana na testi ya kutengenezwa physique ambao hawakuwahi kukutana nayo. Wanapelekwa kwenye milima huko ya jiji la Madrid inaitwa Segovia, au Kihispaniola wanaita Monte de Segovia, kwa maana Segovia Mountains. Ni kwenda kutengenezwa fiziki ambao ni ndani ya vile vipengele vya wiki 6 vya Preseason, kwa sababu wanasema minimum basi zikiwa chache sana wiki 6, maximum zikiwa nyingi ni wiki 8.
Mwezi mmoja na nusu hiyo.
Vilabu hivi vya kwetu havipati sana hizo wiki zote. Yaani ukipata wiki 8 ndio maana unapata test ya yale mashindano ya Ulaya. Kwa ya kwetu, kwa sababu pia tunakuta ligi na mechi 30, ukichanganya mashindano ya ndani yanaweza kuwa 50 hayafiki. Labda ukiweka na Champions League umefika mpaka kota, inaweza kuwa inafika mpaka huko kwenye 50. Sasa ukiona hivyo, maana unaweza ukawa sasa haufiki wiki 6, let's say unaweza wiki 4. Maana lazima zigawiwe kwenye hivyo vipande, hicho cha kwanza cha fiziki, uende cha pili cha eneo la ufundi na mbinu, technique pamoja na tactics. Kipande kinachofuatia mwishoni ambacho kinaelekea mara nyingi kwenye labda matamasha ya utambulisho wa wachezaji huwa ni kipengele cha friendly games, kwa maana ya hizi mechi sasa za kirafiki, ambapo tunategemea kingekuwa ndicho kipande cha hawa kina Augsburg hawa akina TS Galaxy sijui kina Mbabane Swallows na kadhalika. Ndio maana baada ya mechi ilizungumza moja kati ya line alizungumza akasema tunapoteza sana mipira katika mchezo huu, na hii inatokana na kwamba kuna vitu bado havijakamilika. Vinavyokamilika ni pamoja na nini? Hawa hawajacheza tena michezo ya kiushindani, wana wiki nafikiri zaidi ya 3 tangu walivyocheza labda na Azam, inaweza kuwa mwezi umepita, sio? Kwa hiyo unaongelea kuna kitu kinachoitwa muscles memory, yani misuli ina tabia kutengeneza kumbukumbu. Mtu kama ndo anaanza kujiandaa, mara nyingi result ya kwanza inaweza kuwa akitoka kwenye phase ngumu ya mazoezi ya viungo, bado miili imenock. Anaweza asiwe flexible kama ambavyo tumemzoea. Eneo la tactics, kuna wachezaji wapya wameingia kwenye kikosi. Kipindi cha kwanza alianza na Chama tu kama mchezaji mpya. Wengine wote ni wale ambao fuvu lake ndio skeleton yake ambao amekuwa nayo mara zote. Lakini unajiuliza hayo sasa, kuna kitu umekitaja hapo, kuna Kaizer Chiefs ya Marcos yao, kuna Gor Mahia, bado una ngao, una tamasha lenyewe la wiki ya mwananchi, lazima kuna mtu utamleta hapa ucheze naye. Kwa hiyo utaona game nyingi zimeingia katikati ya program, lakini yule Gamondi na Musandao wako kwenye benchi, ni makocha wakubwa, ni makocha ambao wanafahamu vitu vinavyopaswa kufanya kazi katika kuiandaa timu kuelekea kwenye mashindano rasmi. Lakini wanafahamu kuna kundi kubwa la kina Duke Abuya, kina Azizi Andabwile hao, akina Prince Dube na kadhalika ambao wameingia kwenye kikosi, wanakwenda kupata chemistry ipi bora ambayo inakuja kuungana na huu muunganiko ambao walishakuwa nao tayari umesha click kuifanya timu hiyo bora. Nafikiri wao watajua sasa wanafidia vipi, kwa sababu mimi niliandaa programu yangu labda siku 13 nitajenga hichi. Ndani ya hapo nimepewa taarifa ya mwaliko, kuna kaeneo nimekaruka hapo, na bahati mbaya mambo haya ambayo yanafuata system, Huwa anakuambia kuna siku tu utarudi kwenye kiboksi ambacho ulikiruka.
Uje ukijaze.
Uje ukijaze.
Na ukikataa utakumbushwa kwenye mechi.
Of course, yeah.
Kwamba sababu ina hii na hii na mambo.
Yeah.
Bana, naona muda kwa kweli unakimbia kimbia. Hivi kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea tukawaangalia na Simba Sports Club ambao wako kule nchini Misri. Tumerejea tena kwenye dakika 90 hapa tukichambua mchezo au timu zetu ambazo zimeweka camp sehemu tofauti tofauti, na sasa tunakwenda kule nchini Misri ambapo Simba wapo kule wameweka camp na walikuwa pia na mchezo wa kirafiki siku ya leo, lakini ndo hivyo kwenye camp ambayo mechi ile ni indoor, ni ya ndani tu kule ya wenyewe kwa wenyewe, kuanza kucheki kile kikosi kama wanachokifundisha kwa majuma kadhaa. Je, kipo kwa wachezaji kichwani mwao linapokuja swala la mchezo wakijiandaa kule nchini Misri. Si mara ya kwanza Simba kukaa kule, wameshazoea na wenyewe kwenda Afrika ya Kaskazini. Chazi, ni jambo lile lile la kuzoea mazingira ya kaskazini kwa sababu lolote linaweza katokea kwenye kombe la shirikisho ambapo Simba msimu huu anashiriki, au ni kwa sababu wameona ni sehemu nzuri sana kwa wao kufanya mazoezi? Maana huwa wanaenda Afrika Kaskazini. Kuna mwaka jana ndo walienda Uturuki, eh?
Yeah.
Yeah, Uturuki.
Walienda Uturuki, bado ni kule kule, unajua Uturuki na pale hata kushift ndege mnaenda Uturuki mnakuja huku.
Yes, ni katika mtazamo ule ule, lakini kitu kingine ni kwamba Simba ni timu ambayo mwalimu, ukiangalia usajili ambao imeufanya sasa hivi, ina maingizo 13 mapya. Ni timu ambayo imefanya mabadiliko makubwa sana ya benchi lake la ufundi. Kwa hiyo hivi vitu viwili na imeondoa baadhi ya wachezaji wengi sana kwenye kikosi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinailazimisha Simba kuwa na mazingira ya utulivu katika kujiandaa na msimu mpya, kwa sababu yani mazingira ambayo hata kutana na presha kubwa. Sasa wanapokwenda kwenye kempu kama hizi, maana yake wanakuwa wao wazi wao. Na ndio maana kama utakuwa umefuatilia vizuri, hii ni safari ya Simba ambayo hakuna mwingiliano mkubwa sana wa viongozi ambao wamesafiri kwenda Misri. Kama umefuatilia vizuri. Yaani ni katika miongoni mwa vipindi ambavyo Simba imesafiri na namba ndogo mno ya viongozi ni kipindi hichi. Na nadhani ni kwa sababu lengo ni kwamba kumpa nafasi kubwa mwalimu kudili na kundi lake, kuzoeana na wachezaji wake, kuwajenga hiyo kimbinu, kiufundi na yani ili kumpa mazingira ya utulivu. Kwa hiyo yes, of course nyuma alikwenda katika hizo nchi, lakini ukiangalia katika misimu miwili iliyopita hakufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani. Of course ukiangalia kwa mfano kama kambi ya msimu uliopita, Simba ilikabiliwa na changamoto kundi, baadhi ya wachezaji walichelewa kujiunga na kempu, mwalimu mwenyewe alichelewa kujiunga na kempu Robertinho. Timu ikawa chini ya makocha wasaidizi ambao unajua siku zote Pasco, kila mwanadamu ana namna yake ya kuwasilisha ujumbe au kufikisha ujumbe. Yaani inawezekana mwalimu aliandaa program akawapa wasaidizi wake, lakini presentation ya hayo material haiwezi ikawa yani sawa. Kwa hiyo kimsingi nadhani ni katika muono huo kwamba wanakwenda kutafuta mazingira tulivu kwa ajili ya timu, lakini pia kumpa nafasi hiyo mwalimu kufahamiana vizuri, kutengeneza hiyo unit na wachezaji wake.
Muro, kwa kempu hiyo ya Misri pengine kwa Simba utulivu, viongozi wachache, yani maelekezo hayawi mengi. Bwana, moja kati ya sifa kubwa ya ukiwa kwenye timu Tanzania, na wewe pia unakuwa kocha. Na wakati mwingine huwa unafika mbali na kuhoji mbona fulani hachezi au kwa nini fulani kaanza. Kitendo cha viongozi kuwa mbali kidogo na kumwacha kocha na benchi lake, unaona kuna kitu pengine Simba wamekishtukia, wameamua kubadilika.
Na ndo weledi wenyewe. Yani professionalism tunayozungumza kwenye soka na kwenye mambo mengine hata kwenye kada zingine. Yani ni namba moja ni kutoa utulivu wa kiakili, utulivu wa kisaikolojia ambao saikolojia ndo ina run kila kitu mzee. Yani unakumbuka wakati fulani hapa nafikiri alikuwa kocha Ernest Middendorp.
Okay.
Unakumbuka wakati Singida anacheza mechi ilikuwa na Future wale.
Alimchezesha Gadiel Michael kwenye kiungo wa ulinzi wa chini, lakini nafikiri hakuchukua muda mrefu sana, na moja ya sababu alisema anaingiliwa sana kwenye mipango yake kama coach. Huo ni mfano hai ambao tumekuwa nao kwa siku za hivi karibuni kabisa.
Na alivyocheza ndo Singida alikuwa na matokeo mazuri. Walivyomuingilia akamtoa, shughuli tunajua
Amekwenda bondeni, amemchukua mtu wake na anafanya naye kazi kule.
kazi.
Nafikiri ni mifano michache, lakini kwa namna pre-season zinavyoandaliwa mara nyingi kuna mambo huwa anayatazama mengi mengi, lakini machache kati ya hayo ni pamoja na uwezo wa kuficha mbinu zako, confidentiality, usiri wenu wa nini ninachokiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Ndio maana timu nyingi zitasafiri sio tu kwa sababu ya picnic, kwamba tutaenda kwa sababu tunataka tukaenjoy, tutafanya tour na kadhalika, lakini kiakili mtu anapokuwa mbali na maeneo aliyoyazoea, mbali na watu aliowazoea, zile familiar faces, unakutana na sura ni zile zile mara kwa mara, huwa akili yako inakuwa ngumu sana kugundua vitu vipya. Yani haufanyi discovery, yani wewe unakuwa kuna vitu ambavyo utakuwa unawaza vinazunguka vile vile, lakini kwa mbali kule makocha wengi wanaficha mbinu, na ndio maana wengi wanajificha.
Vile vile.
Nafikia hatua hata wakianza kwenye eneo la tactics, hata kamera wanaambiwa zizimwe zote. Yani utaambiwa kabisa, yes, wewe ni part ya idara ya habari ya timu, lakini zima kamera kwa sababu hapa yamekukuta.
Si kweli. Yalinikuta mimi ya Viki hayo.
Kwa sababu watu wanakwenda kwenye kutengeneza sasa bomu letu litatakiwa lilipuke kwa formula ipi. Hiyo ndo mara nyingi inakuwa hivyo, lakini nafikiria kwa wao kuweza kutengeneza utasema gap lile, wana separate eneo la uongozi lifanye shughuli zao. Sitaki kuamini kwa sababu wanaandaa labda wiki yao ya Simba, sitaki kuamini labda kuna mambo yao ya kupeleka majina yale CAF na kadhalika, labda ndo yamewabakisha sana hapa. Nachotaka kuamini ni kwamba wanatakiwa kuamini sana katika kutoa muda na nafasi kwa mwalimu mkuu na benchi lake la ufundi, ile technical staff nzima na wachezaji. Hebu kuweni huru kwenye maabara. Mimi sitaki kugonga kwenye mlango wa maabara kila saa kuwauliza ile chemical na ile chemical bwana zimeshatoa ile solution tunaoitaka.
O2, M2 sijui nini, HO sijui nini.
Sisi sisi tunachotaka tusubirie ni maabara imetoa majibu gani kupitia mechi labda za kirafiki na kadhalika. Lakini ni desturi pia kwa viongozi kutembelea hizi pre-season kujua nini kinaendelea. Kuna mameneja Yesu wanaweza kuwa wanawakilisha meneja wa timu na kadhalika, lakini viongozi wanaweza kuwa wanafika kwenye zile fezi ambazo tayari unaona kuna hatua imekwisha kupigwa, kwa sababu kisaikolojia kuna watu wengine ambao wanafanya kazi bora sana pressure ikiwa mbali.
Kabisa.
Kuna wengine wanafanya kazi bora sana wakiwa under pressure.
Bosi hapo.
Yaani akishakuwa bosi yuko pale kila kitu kinafanyika 100%. Lakini kuna watu wengine akiwa mbali ndo niko huru kufanya kwa 100%. Kwa hiyo ndio maana hata hizi pre-season mimi huwa mara nyingi ni mfuasi sana wa kupenda timu ambazo management iko mbali na wachezaji. Sisi tuwatimizie, camp iko salama ndio. Mnapata accommodation pamoja na meal kwa maana malazi, chakula na nini, sawa. Kuna vitu ambavyo ni zile logistics tu za kawaida zimetimizwa, ndio. Tunakwenda kwenye facilities, vitendea kazi vyote ambavyo vitamsababisha mwalimu na benchi lake la ufundi, kuanzia wale watu wa fitness, sisi madaktari, sawa. Sisi tunaomba maabara yenu itoe majibu. Kwa hiyo nafikiri kwa wao ni jambo jema, japo kuna muda bado upo wao kuendelea kusuka hicho wanachokifanya. Tusije tukamaliza maneno yote hapo kaambiwa kesho ujumbe wote umekwenda kule.
Viongozi wanaenda, kwa taarifa nilizonazo kuna viongozi wanakwenda.
Lakini waende basi katika kutimiza majukumu yao ya kiuongozi, ili mwalimu Fadlu Davids, swaiba wake wa zamani Mandla Ncikazi ndo alishuka na Orlando Pirates wakati ule, wanafungwa 1-0 na Shomari Kapombe hapa kwa mkwaju wa penalty, kule wakifungwa na kwa Pepra nafikiri ndo aliscore kwa upande wa Orlando.
Yes.
Lakini nafikiri hicho ni kitu muhimu sana. Hizi wiki mbili na ushe zinaweza zikawa bora sana wakiwa huru kufanya kazi yao, na kuthibitisha hilo utaona hata benchi la ufundi sura zilizoko pale ni kama vile Davids amekuja na timu yake.
Kabisa.
Hebu niache nione nitafanya nini nikiwa na kempu yangu ambayo ndo nimekuwa nafanya nao kazi katika maeneo tofauti tofauti. Sasa ili wasifanye under pressure, waache kwanza waamue wanachoweza kifanya kabla ya ule wakati wa kuanza kuwadai kwenye hata friend matches hizi.
Siku ya Simba Day nafikiri watakuwa na mchezo ambao utakuwa unapima kiwango cha kile ambacho tuliwapa.
Inazungumza zungumza APR hivi imekuwa rasmi?
Bado sio rasmi, lakini ni rasmi. Yaani rasmi ya ndani, kwa sababu vyanzo vya ndani vyote vinahitaji APR, na hata vyombo vya habari vya Rwanda vyenyewe vimethibitisha na
Nimekuelewa.
Oh yes.
kule kwao.
Unajua kuna tofauti ya ukweli na uhalisia. Japo inaonekana kama inafanana. Kwa sasa twende na APR mpaka itakapothibitishwa vinginevyo.
Oh yes.
Okay, sawa. Kwa sababu tumezungumza timu tatu ambazo zinacheza michuano ya kimataifa, hatuwezi kueleweka wajomba zangu kule upande wa Umamani hawawezi na sisi nielewe kama hatutawazungumzia Coastal Union.
Mangushi.
Naweza nikapata tabu sana wakati napita kwenda Arusha kwa mama, unajua Umamani kule upande wa kwa mama.
Upande wa Umamani.
Bana wenyewe wanaenda Pemba.
Oh yes.
Kwenda Pemba, pengine utulivu wa Pemba jinsi kulivyo kisiwa chenyewe pengine hawataki kutoka mapema. Wanajua watachukua kombe, lakini isiyo basi asubuhi asubuhi tu tayari watu wamerudisha barabara 11 tena Ngamiani.
Ni Coastal ambayo kwanza wameanzia kwenye mashindano ya Dapot Kagame Cup ambapo hawakuwa na mafanikio mazuri wakiondoka mapema, lakini kwenda kwao kujichimbia Pemba nafikiri ni uamuzi sahihi.
Yes.
Pasco mwanzo kabisa amegusia, ukitaka makelele unless upige mwenyewe. Yani ni sehemu ambayo ina utulivu mkubwa. Kwa hiyo kama ni eneo ambalo lina utulivu, na kwa kocha kwa asilimia kubwa anahitaji utulivu ili kuwajenga wachezaji wake kisaikolojia, ambao tunasema ni moja ya maeneo muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri sana, lakini kama hujawajenga kwenye suala la kisaikolojia kuwa vizuri, unaweza kuwapoteza. Na ndio maana tumeona mifano ya wachezaji wengi wenye talanta kubwa, lakini uwanjani wamekuwa hawaonyeshi hiyo talanta yao, ama wanapotea kusikojulikana. Tumewazungumza wengi off mic hapa wakati kabla hatujaanza kipindi. Kwa wapo wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa, lakini wamepotea. Kwa nini wanapotea? Kwa sababu ya psychology, vitu ambavyo wanakuja kukutana navyo ni vigeni. Kwa mfano unazungumzia Tanzania. Kwa nini wachezaji wengi wa mataifa mengi wanapenda wakishacheza Tanzania, hata kama wameondoka kwenye hivyo vilabu, wanaweza wakaenda kucheza Afrika Kusini, akacheza Kongo, akacheza popote, lakini maskani yake akawa bado yako Tanzania. Ni lifestyle ya Tanzania, namna ambavyo Watanzania wanaishi. Na Coastal imesajili baadhi ya wachezaji kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo lazima upate muda wa kukaa nao, si tu kiufundi, lakini pia kuwaelewesha Tanzania ikoje na wajipange kwa namna gani. Lakini pia hata kiufundi pia ni Coastal ambao kwangu mimi sitaki kuwabebesha mzigo mkubwa wa kwamba lazima mkafike quarter final, robo finali, nusu finali na finali. Hapana, kwangu mimi naona ni nafasi kwao kwanza kwenda ku show off ni kitu gani ambacho wanacho kama timu, kwenda kujitambulisha kwenye ulimwengu wa soka barani Afrika. Kombe la shirikisho ni michuano mikubwa sana, na kama unafanikiwa kwenda kuonyesha talanta yako ama ubora wako, maana yake inawezekana ni mwanzo mzuri wa kwenda kufanya vizuri tena mara ya pili. Kwa hiyo ni muda wa Coastal kujiandaa walau basi wapate walau kuingia hatua ya makundi ambao kwangu mimi wakifikia hiyo hatua naweza kuwapongeza sana. Ni hatua ambayo kwangu mimi naiona ni kubwa kwao. Kama wakiweza kufikia hiyo hatua ni nzuri. Sasa ili wafike hapo lazima maandalizi yawe yaliyoshiba, lazima wapate utulivu wa kutosha. Kwa hiyo mimi naamini na kocha David Ouma ni mmoja wa makocha ambao amekuja kuibadili Coastal kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia msimu uliopita ni timu ambayo imeruhusu magoli machache sambamba na Yanga. Baada ya Yanga wanafuata Coastal Union. Kwa hiyo wamewapiga gepu Azam pamoja na Simba ambao kimsimamo wamewazidi, wao wako juu, lakini yeye kwenye eneo la kufungwa amekuwa mgumu. Nafikiri hilo ni eneo ambalo yeye amekuwa bora sana. Ni namna gani ataboresha na lile eneo lingine, kwa sababu kuwa bora kwenye eneo la kuzuia ni jambo moja, linakupa walau uhakika wa kupata pointi moja, lakini uwezo wako wa kufunga unakupa guarantee. Kama huwezi kufungwa, lakini pia unaweza kufunga sana, at least inaongeza ile uhakika wa wewe kupata matokeo kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi naamini hiyo kambi inaweza kuwa na tija kwao. Watu wako wa Umamani Wanaweza kuwa na msimu mzuri msimu ujao.
Wajomba zangu. Muro kwa kwenda Pemba kwa usajili, wewe ni kuacha usajili na kina Mbaraka waliosajiliwa kwenda kuongeza nguvu pale Coast. Unaona ni usajili wa shirikisho kabisa.
Sijajua Coastal maskauti wao, wataalamu wao ambao walikuwa wanaingiza kundi la wachezaji wao walikuwa wana vigezo vipi, lakini kuna wachezaji wengi wameingia ambao wengi unawaona ni tunakwenda kuwaandaa kuwa bora, sio ready made. Yani sio wale ambao bwana unaingia kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Wachache kina Mbaraka Yusuf, yes, kina Mukrim huyo muona amepambana na vilabu hivi vya madaraja ya kati, lakini kuna kundi la wachezaji ambao wameondoka, wale kina Roland Beku, umeona hao kina Feli Mulumba, Lawi ndo huyo, nafikiri bado swala lake liko lina heng heng bado, japo issue ya KAA Gent nayo ipo ndani, lakini kwa sababu ni aina ya timu ambazo mara nyingi zenyewe hazitegemei lazima ziwe na msuli mkubwa wa fedha sana kwenda kuchukua wachezaji ambao tayari wameshakamilika kimashindano ready made.
Sijui kama bado yuko Tanzania, japo jambo lake lina heng heng.
Ni timu ambazo zinaweza zikampika mchezaji ndani ya mwendelezo wa mashindano, mwendelezo wa ligi, akakliki ndani ya mechi 5, 10 tayari anakuwa mali mjini. Labda wanaweza wakakaa kwenye hiyo style ambayo wamekuwa nayo, lakini kwa maana ya wachezaji wanaokwenda compete kwenye michuano hii, labda mimi nitaamini zaidi Pasco kwenye ubora wa mwalimu.
Ubora wa mwalimu.
Unajua mimi wakati mwingine huwa sitaki kukimbia haraka kuwa judge aina ya wachezaji waliokuwepo. Nikitazama benchi la ufundi huwa wakati mwingine naamini kuna kitu kinaweza kikatengenezwa. Kwa hiyo kwa mtu kama David Ouma, kwa namna ambavyo msimu mzima wa ligi ambao tumekuwa pamoja studio, tumekuwa viwanjani mara nyingi tukiona the way anavyo, yani ni mwalimu, yani ni anafundisha, yani unaona kabisa kinachoonekana uwanjani kimepikwa na mwalimu amekisimamia, amekuja kukionyesha kwenye jukwaa la maonyesho, unakiona kabisa.
Aliwabadilisha Coastal Union.
Labda hiyo kwangu mimi inaweza kuwa ni fakta yangu bora sana ya kuamini usajili wao bora wa Coastal kuelekea michuano hii. Usajili wao mkubwa ni kumbakisha mwalimu David Ouma kwangu mimi, kwa sababu mwalimu nafikiri alikuwa msaidizi wa Bobby Williamson akiwa Harambee Stars wakati ule. Kwa hiyo kwangu mimi ndio profile inayoikumbuka bora ya haraka haraka ya hivi karibuni ya miaka labda utasema 10, 15 ndani ya muongo huu. Lakini kwa maana ya kikosi chao kilivyo, kuvurugwa kwa Coastal Union kikosi chao huwa sio shida. Walishaondoka kuna wakati Amini Ayubu Lianga, Bakari Nondo, aliondoka Ibrahim Ame pamoja na golikipa yule Dondora wakati ule kwa wakati mmoja. Kuna wakati wanakuja kuondoka kina Sopu kwa wakati mmoja, lakini Akpani ya wakati huo.
So pani.
Lakini kwa hichi nyakati hizi kina Shiga hawa unawaona nyakati hizi kina Semfuko bado unaona bado wako kwenye kikosi kina Gwalala. Nafikiri mwalimu kama atabakia na wachezaji walao wale waliokuwa wanaanza mara kwa mara 5 mpaka 6, bado David Ouma anaweza akapika kitu. Kujua sasa atakwenda kuchallenge vipi huko kwenye shirikisho ni test atakayoipata ni ngumu kiasi gani kwa wapinzani ambao anakwenda kukutana nao. Lakini kwa David Ouma nafikiri kwao inaweza ikawa ni heko sana kuendelea kusalia naye, kwa sababu anaweza akawa anaamini mradi wake bado unakwenda sehemu ambayo ni hatua kwa hatua.
Sawa.
Kinauliza mimi Pasco,
Naam.
Naam.
eneo ambalo linanipa wasiwasi sana kwa Coastal Union ni eneo la beki wa kati, na hasa kumkosa Feli Mulumba, kwa sababu ametoka Lawi ambaye anakwenda bado swala lake halijawazi, lakini anaingia Mukrim ambaye kwa waliotazama michezo ya timu ya taifa ambayo ilicheza Indonesia, mechi ya kirafiki, wanasema alikuwa na performance bora sana.
Naam. Yeah. Yeah. Naam. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaona kama bado wamemtoa mtoto na kumuingiza mtoto ambaye ana talent. Lakini sasa mtoto kama huyu, unajua Lawi pamoja amefanya vizuri sana msimu uliopita na uwezo ukadinai hiyo, lakini uwepo wa Feli Mulumba kama mchezaji kiongozi umemsaidia sana Lawi kuwa na utulivu katika eneo lile. Lakini ukiangalia katika maeneo mengine naona Coast kama wana watu ambao tunaweza tukawadai, yani katika usajili ambao wameufanya.
Okay.
Yani wana watu fulani ambao Ni experienced, yani hasa wachezaji wa kigeni. Wameongeza Hassan Abdallah kutoka Bandari. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora sana katika miaka ya karibuni katika ligi ya Kenya. Na kipindi fulani alikuwa ndo anatajwa kama winga bora ligi ya Kenya. Bahati mbaya zaidi alifula, yani maisha ya Mombasa, huyo ni mtu ambaye anasema kumtoa Mombasa ilikuwa ni kazi ngumu sana. Yani maisha ya Mombasa alikuwa amemadapt. Lakini kuna ingizo la mchezaji kama Abubakar Giftial, senior player ambaye katika umri mdogo zaidi alikuwa amekamata sana ligi ya Uganda, kiungo huyu mshambuliaji. Amecheza, profile yake ni nzuri, amecheza KCCA, amecheza URA na alicheza pia foreign, anaenda kucheza soka nje pale Uganda. Na amecheza pia national team kwa muda mrefu. Bado jana juzi, wakati dakika za mwisho za usajili, wamekamilisha usajili wa mfungaji bora wa ligi kuu ya Togo.
Ya Togo.
Anatoka Asco Kara. Yani mimi naweza, yani unajaribu kuona ni kwa namna gani Coastal Union katika kipindi ambacho mimi sijai kuonaga uongozi wa Coastal umekuwa serious kama kipindi hiki, kwa sababu kumngoa mchezaji ambaye ni mchezaji bora wa ligi kuu, yani mfungaji bora wa ligi kuu ya Togo, manake watu wamespendi kweli pesa wanamleta. Kwa hiyo unaona kabisa Coast inawezekana wasitupe hicho ambacho tunakitegemea. Yani of course mashindano haya lazima tukubali kwamba kuna wenzetu wamewekeza sana, lakini kwa nguvu ya Coast na uwekezaji wa Coast na tunavyoifahamu Coast, yani kwa juhudi walizozifanya hii, yani hadi hapo, yani kwanza tunawapongeza of course.
Kwa kweli wamepambana mno, na moja kati ya vitu ambavyo navipenda mimi Coastal Union ni pale ambapo kunakuwa kuna kundi moja limezingua, huwa kuna kundi lingine huwa halikai kimya.
Yani,
Watakusema na kama hausikii au umekimbia, swala la kuingia studio jambo la kawaida sana. Utasikia hata redioni huo wimbo.
na msisitizo kwa wachezaji, Coast na watu ambao wanajua mpira
Ewe. Kuanzia mashabiki mpaka viongozi mpira wanaojua. Yani pale huwezi kwenda kudanganya chochote.
Yani
Yaani
Na wana reference, alikuja fulani hapa
kwenye ile pressure aliyokuwa naizungumzia Godlisten, basi ukiacha Simba Yanga, Coast ipo.
kwa Azam. Coast ipo. Coastal Union.
na pressure ya Coast ni kubwa kuliko unavyofikiria, kwa sababu unajua Coast, unajua Simba na Yanga, unaona Simba na Yanga zilivyo katika timu ambazo wachezaji wa zamani yani hawaingilii sana benchi la ufundi, yani hawapendi sana kuwajajijaji wachezaji ni Simba na Yanga,
Coastal Union ipo.
Simba na Yanga.
lakini Coast
Yeah.
wale kizazi chao cha dhahabu kile.
Ukikaa kule na mimi yule anacheza. Kabombo, unakumbuka mimi wakati nacheza ile namba?
yeah. Kwa hiyo hawana tofauti na wale malegend wa Bayern wale. Maana Bayern wanakupa straight au Ahali wale kina wale Gamaa.
Na uzuri bwana, wachezaji wa zamani wa Coastal wanapenda timu yao.
Yeah.
Yaani Sabebe unakutana naye mkoani kuna Coastal Union.
Amesafiri nayo.
Na wana historia zinazowabeba, yani sio tu kwamba walicheza
Huyo Sabebe kacheza mpaka national team ujue, winga winga kweli. Hapo unakutana na ndugu yetu nani ule mzee muda wote amechana nywele zimeng'aa namna hii.
Karek
Alikujaga Simba, Razak Yusuf Kareka.
kina Mzee Saidi Joji hapo.
Pale nilichukua wachezaji watano wa Simba akanisajili. Yule mtu mmoja tukashindwa. Kwa hiyo ukienda Coast jipange na uwe na talent kweli kweli.
Costa.
Bana, twende kwenye Kagame ambapo Red Arrows kutoka Zambia wamekuwa mabingwa kufunga APR. APR ilikuwa ni fainali yao kwa kumbukumbu zangu na ni rasmi, hizi ni ya 9 ile. Kabla hapo walikuwa wamecheza fainali 8 wakishinda 3 wakipoteza 5. Na fainali ya kwanza kupoteza ilikuwa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa zamani, sasa hivi unaitwa uwanja wa Uhuru. Walifungwa 1-0 na Bita John. Simba na APR, Simba akachukua ndoo ile wakaibakiza Dar es Salaam. Ile ilikuwa ni moja kati ya fainali walizopoteza, lakini walikuwa ni mabingwa mara 3 katika timu ambazo zilikuwa pale kwenye Kagame, waliochukua mara nyingi ni wao. Wakaingia fainali yao ya 9, mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Red Arrows wameondoka na kikombe hicho, wame ngoma hiyo Zambia. Bana, APR kwa namna ambavyo wamecheza hizi mechi mfululizo na bado huenda akaendelea kubaki Dar es Salaam, alafu anakuja kukutana na Azam. Pamoja kwamba tunaiangalia Kagame, lakini si vibaya tukaambia Azam bana, msifikirie sana ile timu ya Misri. Hawa jamaa sio hivyo kama tunavyoiona. Maana kishabiki wa Tanzania kama wameshaiondoa kwenye, yani mechi ya Azam na APR kama watu APR wameshaitoa. Wanawaza wa Misri. Bana, finali hii APR watu wengi walitegemea mara baada ya kuwatoa wale El Hilal. Kama ilikuwa swala la muda tu APR kupewa kombe, vu bin ghafla kombe limepiga U-turn.
Walikuwa wanapewa nafasi nzuri kwa sababu ya aina ya mechi ambayo waliionyesha dhidi ya El Hilal. Ilikuwa ni moja mechi ngumu sana ambayo ilikuwa tunasema ni zile mechi ambazo zina ladha ya fainali yenyewe. Ilikuwa haishangazi kama ungeambiwa ile ni mechi ya fainali kwa namna ambavyo timu zote mbili zilipambana. Ufundi ulikuwa mkubwa, matumizi ya nguvu, yani kila kitu kilikuwa pale kwenye ile mechi. APR kushinda ile mechi kwa mkwaju, kwenye mikwaju ya penalti ikawapa fursa wao kwenda kucheza fainali ambao wanakwenda kukutana na Red Arrows. Red Arrows nao kwenye mchezo huu mechi ilikuwa ngumu vivyo hivyo, haikuwa mechi nyepesi. Yani unaweza kusema kwenye hizi mechi za mwisho hizi zimekuwa na ushindani mkubwa sana. Unashuhudia Red Arrows wanatoa ubingwa. APR sio kwamba hawakuonyesha ushindani, walionyesha ushindani mkubwa, na ndio maana unakuja kuona hata aina ya penalty ambazo zimepigwa penalty za kutosha. Kwa hiyo watu walikuwa wamegoma kuruhusu kombe liondoke, lakini mwisho wa siku atakayefanya kosa ndiye ambaye anaruhusu ubingwa uende kwa timu pinzani, na especially kwenye mikwaju ya penalty. Nasema eneo pekee ambalo unaweza ukaihukumu timu kwamba hii nafasi moja unaweza kuhesabia makosa pale, ungefanya hivi, ile nafasi ya pili, nafasi ya tatu ungefunga hii, mchezo ungeweza kuisha. Lakini inapofika kwenye hatua ya penalty ni hatua nyingine ambazo kimsingi mpigaji anapewa asilimia kubwa ya kufunga, ingawa pia inategemeana sana ufundi wake yeye mwenyewe, lakini pia timing ya goalkeeper yani
Hapo hapo kwenye kupiga, sema muda umetukimbia na dakika 2 tu hapa. Mtagawana dakika moja moja Chazi na Muro. Muro, beki ule Ebonga nini? Ule forward wa strike nani, winga wa Red Arrows.
Ya Ibunga.
Kwa kumbukumbu zangu ule alikuwa Lupopo, beki wa kushoto.
Saint Eloi.
Alivyoondoka Lupopo akasajiliwa mabeki watatu wawili wa kushoto. Akamchukua Boka ambaye kaenda Yanga, wakamchukua na Noma ambaye ameenda Simba.
Shadrack Isaka na Numa Valente.
Inaonekana wana scout nzuri sana beki wa kushoto. Alikosa penati ndani ya dakika 90. Zile nyingine akajitenga, wachezaji wakaisha, akawa amebaki yeye na kipa ndo anaenda kupata. Aliingia uoga, alipata kibaridi baada ya kukosa ndani ya dakika 90.
Hiyo inatokea sana. Inatokea kwa wachezaji wengi ambao wengi wanapishana sana kwenye uwezo wa utasemaje, ule uwezo wa kucontrol na saikolojia ngumu. Cristiano, unaona game yao na Slovenia walikuwa wale. Kosa ndani ya 90 Jan Oblak kasave, lakini huku kwenye za wote kule kaenda kapambana kaweka. Nafikiri inategemea sana mara nyingi na mchezaji binafsi kwa muda mrefu amejijenga kisaikolojia kwa muda gani.
Sawa sawa.
Na kama wale wasingekosa, na hakika penalti asingepiga. Angemwachia kipa wala kipa piga.
Pengine ingekuwa anaenda kusawazisha. Angemwachia.
Lakini sasa kwa sababu kashakosa, ajua nikikosa bado zitaendelea.
Wacha nikasawazisha makosa yangu. Bana kwenye penati bana na historia moja ya Yanga namalizia. Hiyo kwa Michael kidogo atakuwa anachukua. Nyie mnaweza mkawa mnakumbuka au na nyie mchukue hiyo. Kwenye timu ya Yanga kuna wachezaji watatu walikuwa waoga kupiga penati kwenye msimu yao ya mwanzoni. Wa kwanza bana ni Joseph Lazaro, kocha wa Coastal Union msaidizi yule, alikuwa na Mgunda pale.
wa Coastal Union.
Yeye msimu mmoja anatoka Yanga, yeye na anatoka Coastal Union yeye na Mwameja. Mwameja anaenda Simba, yeye anaenda Yanga Afrika.
Okay.
Wanaanza wanakutana Afrika Mashariki na Kati, Zanzibar ile. Sasa kwa sababu anajua ubora wa Mwameja kwenye kudaka, muda wa penati akajivunja akavua viatu akalala zake kwamba yeye hayumo.
Mwameja.
Kwenye listi msiniweke.
Na Yanga alipoteza ile mechi ya fainali. Mtu wa pili bana Maadhi. Maadhi kasajiliwa pale, wanasema lakini huyu familia nzima Simba sijui nini, kuna hapa nikikosa itakuwa tabu.
Mendieta.
Kombe la Tusker uwanja wa Uhuru pale. Kwa hiyo kwa sababu nimefikia muda penati, akaenda pembeni akavua viatu akalala kabisa. Hiyo penati ya kupiga Yanga alipoteza hiyo. Mtu wa tatu bana Jobu.
Diki.
Kwenye mazoezi hamna mpigaji mzuri sana kama Dickson Job.
Yeah.
Ila kwenye mechi usimtani, watu walimtafuta ule. Mechi ya Usmail akajichukua nani ule kwenda kupiga? Alichukua Juma Shabani.
Juma Shabani.
Juma Shabani
Juma.
Yule anayostania kavua kaka zake kule na Zanzibar.
Yeah.
Zanzibar alivua viatu kabisa mechi na Azam ya juzi. Wewe tafuta ile mechi. Utamwona Jobu kavua viatu kaka zake mbali. Hayumo.
hataki ushirika.
Mtu anapenda penalti bana Ibrahim Bacca.
Yeah.
Ila kwa bahati mbaya sana yeye ndo azimpendi.
Alafu azimpendi.
Au Azizi.
Na Azizi pia anapenda penalti lakini zenyewe hazimpendi. Tunawashukuru sana. Bila shaka Jumatatu ijayo panapo majaliwa tunaweza tukawepo tena tukajua bana hizo kempu zimeendeleaje na tutaangalia kwa timu za ndani hapa na zenyewe ambazo zimeweka kempu ndani mambo yanakwendaje. Mimi ni Pascal Kabombe kwa niaba ya Mtozi Doris Mariaga, endelea kutazama Azam TV.